Mwananchi ataafodi kuunga umeme, na wa chini kabisa tuwabebe kama sera yetu inavyosema. Lakini jingine kwenye maendeleo na linamgusa mwananchi kule chini ni kumtengezea njia, barabara hizo nilizozisema za vijijini. Watu wanalima, mazao yako ndani, hayawezi kutoka. Serikali zimeanza huko, tulianza, tulianza, tulianza. Sasa hivi tumepata kifursa, tutakwenda kwenye tozo, tutakwenda kukopa, tufungue mabarabara huko mawilayani na vijijini ili mazao yatoke yaje sokoni. Lakini pia tuongeze fursa za watu kusafiri na kusafirisha vitu. Kwa hiyo eneo jingine ni hilo. Eneo jingine kubwa zaidi, muhimu zaidi, ni kazi za Watanzania. Na kazi za Watanzania ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Tunakwenda kuweka mkazo huko. Ameanza waziri wa fedha amesema kidogo. Nilikowatuma juzi niliwaambia nendeni, hebu semeni sekta ya kilimo na sekta nyingine hizo. Lakini tunaposema kilimo ni umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Hebu nendeni. Amefanikiwa. Tukimaliza majadiliano nao, tukisaini mikataba nao, tuna fedha ya kutosha kwenye maeneo ya kumwagilia, lakini pia kwa wavuvi pamoja na wafugaji. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mambo yanayomhusu Mtanzania kule chini ndiyo tunakwenda kuyafanyia kazi pamoja na haya ya juu huku. Kwa tutakwenda ngazi ya juu, lakini muhimu zaidi ngazi ya chini. Kwa ndugu zangu, kwenye kufanya hivyo mikopo ni lazima. Ni lazima. Wala sitaki kuwadanganya hapa, wala sitaki kuambia chochote, ni lazima. Lakini jengine katika mikopo ile, fedha inapokuja ikatumika ndani ya nchi, tunasaidia kujenga uchumi wa nchi, mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Leo wakandarasi waliopata kazi vijijini kule, waliopata kazi katika ngazi za mawilaya, mabarabara, maji na mambo mengine yote, fedha inazunguka ndani ya nchi. Husikii mtu sasa analia ukata mifuko mitupu, hakuna. Anayefanya hivyo hafanyi kazi, hajitumi, ndio ambaye hana kitu mfukoni. Lakini wanaojituma, wanaokwenda kutumika kwenye miradi inayojengwa, hawalii na ukata, ndugu zangu. Kwa hiyo fedha hii mbali ya kujenga miundombinu imesaidia kujenga uchumi ndani ya nchi. Sasa mtu aniambie mikopo mibaya haifai, huyu mama kakopa tu, sasa serikali ya kukopa kopa haikuanza mwaka 2021. Serikali ya kukopa kopa toka tumepata uhuru. Tuna serikali ya kukopa kopa, na tulifika kipindi tukakopa sana na jina tukabadilishwa tukaitwa high indebted country, tukapelekwa kwenye maadjustment tukayamaliza, tukawa huru. Tumekopa kopa kote huko na maendeleo yaliyopatikana yote ni ya kukopa kopa. Haiwi ajabu leo tukikopa iwe kioja, si kioja. Tunaendeleza tu maendeleo ya watu. Debt distress. Kuna siku waziri wangu wa fedha kanipigia simu mara tatu usiku. Kasema Mwigulu hajui nimelala saa hizi. Kapiga ya kwanza, ya pili, nikasema ngoja nimsikilize. Inawezekana kumbe tayari ameshakuwa distressed na hayo madeni. Kichwa kimemchanganyika. Mama ndiyo. Salama mwanangu saizi yeye salama mama nini? Anaambia unajua mama, baada ya haya tuliyoyafanya IMF wamenipigia. Wamesema kwamba na zile zilizobaki watatupa kwa terms hizi hizi bila riba kwa miaka 20. Kamwambia habari nzuri, mbona uko juu juu? Akaniambia niko juu juu kwa sababu. Kaambia ndio. Sema tuna madeni yamesha machua. Interest rate ni kubwa. Tutakwenda kufanya kazi ya kukusanya tulipe. Hakuna maendeleo. Ngambia Mwigulu, hebu sinikate usingizi, njoo kesho tukae tuzungumze. Siku ya pili akaja na listi yake ya madeni na yalivyoiva na nini. Mimi na katibu mkuu kiongozi tukakaa naye.
Akatupitisha. Ambia sasa unasemaje? Sasa nasema hivi,